Huo mlango umekuta umefungwa uko wazi.
Uachie shuzi au nipige kelele ya mwizi?
Okay.
Wewe!
Mama K. Mbona kama nimesikia kuna mtu anakula kula?
Amna, nikula bwana, tulale.
Nasikia kama panya anatafuna tafuna kitu hivi.
Amna. Hebu tulale bwana. Lala.
Hamna, wakati wewe usini mchele huu. Iseto. Huu siku mtu ashindwa kulala rafiki yangu siku wote huu.
Vipi kulikoni? Mbona usiku usiku? Maana sasa hivi hapa nyumbani kwangu napaona kama kituo cha polisi.
Sidhani kama nastahili kupewa lawama ya aina yoyote ile, kwa sababu wewe mwenyewe unajua harakati zimekuwa ni ngumu sana kwa sasa hivi, na mimi nikiwa kama mpambanaji basi nakuwa napoteza muda mwingi sana, lakini kuonesha kwamba hapa napajali na napaheshimu, leo nimesema kwamba isipite bila mimi kufika hapa, na ndio maana niko hapa sasa.
Sasa hivi wewe na mkeo mnafikiria nini swala zima la mtoto? Maana mdogo wangu mwaka wa 5, yaani mke wako hana hata dalili ya mimba. Ana kazi ya kununua midoli kujaza ndani. Wewe una kazi ya kufuga ndevu na kusubiri uzee. Maana mimi nakushangaa sana ujue. Kila nikikwambia shika hiki, oh dada hayo mambo ya kizamani. Aya shika hiki, oh dada mimi siwezi. Ah mimi kwanza bwana sijui nini na nini ujana. Aya sasa mimi nakusaidiaje?
Lakini mimi naamini kwamba muda hujafika. Na sio kwamba nilikuwa nakataa wewe chochote ambacho unaniambia. Kwa sababu naamini tuna nguvu nyingine ambayo inatuhitaji. Tunatakiwa tuzidishe maombi. Na kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga yeye. Kwa hiyo tulikubali kusubiri kwa kipindi chote hiko. Sikatai ni muda mrefu sana. Lakini naamini Mwenyezi Mungu atatia baraka zake na tutapata mtoto. Mimi sina imani kwamba ni sababu eti sisi wenyewe ndio tunafeli kupata mtoto. Labda muda bado hujafika dadangu.
Maombi? Mungu na mbio. Kama ni kuomba, si umeomba sana au mmeanza jana? Lakini hakuna mafanikio yoyote unayoyapata wala kuyaona. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Je, unakubaliana na lile swala langu au unaniachia mimi kama dada yako nifanye mwenyewe?
Bakei, Bakei.
Basi nishakwambia mimi nimechoka, niache nipumzike.
Bakei.
Wewe. Kwani ugomvi?
Wewe unalala unalala gani?
Unakula nini?
Sijala kitu. Sijala kitu.
Aya. Ah. Unakuwa kuna kitu unakula.
Ona. Bakei, mimi nataka unipeleke Gongo la Mboto.
Ah! Kwa usiku huu mimi nataka nikupeleke Gongo la Mboto kweli?
Ndio, yaani mimi unajua sasa Gongo la Mboto pamepoa mume wangu. Nikifika mimi nikanusa ile harufu ya lami, najisikia tu raha.
Mama. Yaani nyewe wanaume wenzangu huko duniani niambieni kwanza. Wanawake wote mko hivi? Wanaume wote ndio tuko hivi kweli? Ah. Mimi bwana siwezi.
Nipeleke mume wangu, umejiona wewe hivi ni mweusi, hata ningekunusa au nuki lami japokuwa ni mweusi.
Au masiala.
Naomba nipeleke. Tunaenda tuendi?
Mama yake na kumamanda makofi hata kama una mimba yako.
Yaani kwanza hiyo nguvu ya kunikolomea na nguvu ya kuniambia utanimamata makofi saizi.
Ah. Bwana unakera bwana. Sasa usiku twende huku nkanuselami hivi. Natoka wapi? Mimi nachoka.
Kwa unataka kunimamata, si ndio?
Nitafute hela uli ule, nitafute hela ili uishi vizuri. Yaani wewe unione huruma.
Ah, unataka kunimamata, si ndio?
Ndio.
Unataka kunimamata?
Eh.
Haya, ni mamate. Ni mamate. Ni mamate kaka, ni mamate. Mbona unimamate?
Basi, poa twende.
Tunaenda, unafikiri siji, tunaenda Gongo la Mboto. Kanuse lami mimi hapa nirudi kaka.
Hata mimi mwenyewe kwa sasa hivi nimechoka. Alafu pia nahitaji mtoto. Kwa hiyo kama una njia yoyote ile ambayo wewe unaona kwako unaweza kuifanya mimi nikapata mtoto, mimi nimekubali. Siwezi nikaa kipingamizi katika hilo dada.
Sasa mdogo wangu, hapo umeanza kukua. Yaani hapo nakuona sasa yule mdogo wangu, yani ambaye nilikuwa nataka awe. Nakwambia hivi, ili swala, yani ungeniambia toka zamani, sasa hivi ungekuwa na watoto watano. Yaani watoto watano kabisa wa kwako mwenyewe. Ila hata hivyo hujachelewa. Kwa sasa hivi Manza ushaniambia, wewe niachie mimi. Yaani muda si mrefu unaenda kuitwa baba.
Mimi naamini na nakuamini, hivyo nitafurahia kila kitu ambacho kinatokea sasa.
Yaani kuanzia sasa hivi yani usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani niamini mimi.
Naona toka tumekuacha peke yako hapo unazidi kunenepeana tu.
Na nenepa wapi? Basi tu hivyo hivyo tushazoea tu ugali wetu wa kisamvu. Lakini ujue mimi nakushangaa sana. Yaani naona kama kabisa mimi sijui unataka kunitenga, sijui unataka kufanyaje, yaani sikuelewi. Eh? Sasa hivi umekuja usiku. Aya, na mimi ndo tayari nishakula.
Mimi nikuache kwa sababu muda pia naona unakimbia sana. Kwa hiyo kwa sababu nimeshafika, ngoja nielekee nyumbani kwanza, alafu mambo mengine yatakuwa sawa.
Basi sawa, mimi nimefurahi kukuona.
Oro ni aje wote batembea mama mama huko kwenye vidoksi zetu ni. Hivyo toa mkoba huo.
Aje pita pita kimama hapa.
Naomba mkoba wangu.
Tulia kama moja. Yenyewe ni sura ya kifo. Watu litala. Malizana nayo. Jamii ningie hivi.
Wewe kaka, naomba pochi yangu. Wewe.
Nuna.
Anuna bibi yako.
Nuna. Wewe sasa uchizi sema chizi unajua.
Aha, wewe chizi eh?
Wewe sasa chekesh. Wewe.
Umechukua pochi yangu. Ai, yani hawa. Subiri niende nyumbani.
Kulikoni? Pochi huna, kiatu huna. Kuna nini?
Hata embe pia sina, udongo pia sina. In short wameniotea, wamenikaba, wamebeba pyu.
Wamekuibia?
Wamechukua.
Sasa Mama K, wewe wa kuweza kukuibia mtaa huu nani? Yaani nani ambaye anaweza akasimama akakuibia?
Nimempiga na kiatu.
Ah?
Eh.
Sasa mjomba ulikimbilia hapo na kuweka kama mama mjomba wangu. Kwa nini? Nimesoloromo kwa maimoko mjomba mpaka nafika hapo nashangaa uonekane ase. Kwa mama hapa.
Wa baridi usiongee sana mwanetu, mazingira yako wapi?
Mazingira yapo. Leo tutakuwa tuuze mapepe. Tuliza kama tulia kama moja mjomba.
Ila mwanangu hujachekesha.
Sasa mimi nichekeshe pale wakati unaona kabisa koba yenyewe ni zito ile.
Ah.
Usiniletee mapepe na wala usilete makuzi kwenye ishu za kweli. Kwa kuwa mimi nilikimbia na koba yako ni 5, yangu ni 10.
Wewe usilete uchizi mwanetu. Wewe unapiga mshindo tulikopote, usilete uchizi.
Apiga mshindo alikopo toka toka kwa na sister pale unaanza kutongoza tongoza mjomba wetu mama kwa mapenzi kwenye kazi.
Oya, kila mtu ana shoti mwanangu, usilete uchizi unajua. Hebu angalia baridi, angalia basi, angalia baridi.
Usilete makuzi. Poa. Cha kujichomoa betri mangi. Toa makuzi hapa.
Wewe kila mtu ana shoti bobu. Oya baridi, lakini wewe tulikopote kuna tukio unajua mazingira tunachukua koba kama vile mashakula unajua kuna mia 200 vipi?
Eh, mjomba imeisha.
Baridi sema chekesha juu nafanyaje?
Kwa mjomba mbona kama sielewi hivi?
Uelewe vipi?
Mjomba si ni embe ile. Eh, mjomba ni embe ile.
La nini?
Kamata embe mjomba nyewe tumekuta embe humo.
Usilete uchizi mwanetu unajua.
Unajua unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha yule jamaa aliyokuwa chooni anaoga yule. Watu wanakimbiza mwizi, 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 mwizi. Baada ya hapo nimempiga na povu la sabuni akafia huko paka shule. Ndio wewe. Wao mwizi umempiga na kiatu.
Koba kiwa unanicheka mimi hapo, si ndio? Yaani mimi nimeibiwa maembe yangu na udongo unacheka.
Ila kiukweli mama K unazingua. Mwizi umepiga na kiatu wangu. Kwa hiyo ndio umeona kiatu kimoja. Ah. Ila hawezi wa sasa hivi kama AI wamekuibiaje mwanangu? Utata wote ule.
Alafu usinichukulie poa, mimi nitakuja siku upate kesi uambiwe mimi nimeua kwa sababu mimi sio kawaida. Ni mimi mwezio. Sema tu leo ameniotea kwa sababu hata hivyo sikuwa vizuri. Na hata hivyo wenyewe nimewaza sana kwa sababu mule kwenye ile pochi kuna udongo tu na maembe.
Wa sasa ungewaua huwezi mwanangu.
Sasa hapo kinachokuchekesha kitu gani hapo? Wewe unacheka nini hapo? Yaani mimi nimepoa alafu unacheka.
Basi basi.
Kinachokuchekesha? Alafu umeoga wewe leo. Alokuambia uoge ni nani?
Nilijimwagia maji tu sijaoga.
Kwa nini ujimwagie maji na mimi siku zote nakwambiaga usioge kabla mimi sijanusa hilo kwa hapa?
Si ni udongo mjomba? Mjomba ni udongo ujue mjomba.
Oya mwanetu, unajua mimi sikuelewi kabisa ni mwanangu, sikuelewi unajua.
Oh, yule sister alikuwa na mimba nini? Mbona kama ni gani hivi? Shikani udongo mjomba.
Kwa udongo samiwa nini?
Unaita makuzi.
Wa wanangu mmoja mimi na shoti kibao unajua sinete uchizi mwanangu. Wewe umekimbia na koba unajua maisha kweli tuko pote unajua sinete uchizi.
So mjomba wangu kama vile sielewi mjomba yani. Hamna hata hela humu.
Wale nini? Wale nini?
Kamata ile koba ile hapo na sio angalia humo.
Asamili.
Maana sio kajaba mimi nimekupiga na nini. Sio hapo koba mjomba.
Asamili koba la nini? Sema unajua sinete uchizi unajua, sinete uchizi unajua.
Ah, sikutana na ule sister pale mlikaa, mkaanza kufanya mambo yenu uchawi nini mkageuza hela kwa maembe.
Wewe mwenyewe sifagilii mwanangu.
Mwenyewe sifagilie.
Hizo show mimi naziweza mwanangu. Sema barede. Wewe si ndio mshindo kwa kwanza kupiga au vipi? Barede. Mimi naingia mzigoni afu mzigo wangu ugusi.
We
Unaletea mimi uchizi mwanetu.
baridi.
Tunaita uchizi, leta uchizi.
Yaani mjomba ambaye nimeling'ata mjomba patia mchanga sibata tungalila hapo na hata mama eh.
Baridi.
Hapo mongea na wale sister tunakuja nageuza hela kwa maembe. Haya maembe yenyewe naondoka nayo kama ni aje sasa.
Mume wangu huyo, yaani umefika hata kuniita au ndo surprise? Mbona najiongelesha mwenyewe? Naongea na wewe.
Kwa furaha gani ambayo niko nayo mpaka nikuite?
Kwani mimi nimekosea nini mume wangu?
Yaani kwa utoto gani uliokuwa nao mpaka usihisi kama umenikosea au haujanikosea?
Sio kwamba mimi napenda, mimi sikupenda kuwa hivi. Haya yote ni mipango ya Mungu, tumuombe Mungu tu.
Kwa hiyo tumwachie Mungu mpaka pale Mungu atapopenda.
Maombi yetu yatakuwa bado hayajajibiwa, ila tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Kadri tunavyozidi kumuomba Mwenyezi Mungu atatujibu maombi yetu.
Mimi na wewe tuna muda gani? Kama ni Mungu mara ngapi tunamuomba mimi na wewe?
Mzee wa Minuso, mchekelea.
Maovu
Kama mnavyojua, mdogo wangu ana changamoto ya kuto kupata mtoto, na kama mnavyojua huu mtaa una wajawazito wengi. Kwa hiyo nataka tufanye swala la kuhamisha ujauzito, nimpelekee wifi yangu. Nataka tushirikiane kwa pamoja kuifanya kazi hii.
32 hapa. Chekelea maovu. Kama unavyojua mkuu, hatujawahi kushindwa na vita aina yoyote ile. Hili 32 namba ya masera haichekeshi, ukipita mbele na pita nyuma.
45.
Hiyo kazi namwachia mzee wa Mishenyento. Minuso, kazi unayo, wapeleke baba. Yumba, yumba, peleka vitu.
Ndio mkuu, mimi mwenyewe nilikuwa nimesubiri maelekezo yako tu. Si unajua mimi mzee wa mishenyetu.
We, sitaki habari ya kushenyenta, usije ukaharibu dawa. Sijui unanielewa vizuri. Lazima ufanye kazi kwanza. Kazi yangu mimi itakapokamilika ndipo una uwezo wa kumshenyenta.
Mkuu, mzee wa Minuso amesema kweli, angepeleka kidogo za kwake zichanganyikane. Akipeleka anaweka, akitoka 45 mwingine hatari hiyo.
32 kifuvu.
Oe,
Naomba tufanye kazi tu,
imeisha mkuu, acha mimi nitimke.
kazi iendelee.
Alafu wewe nisikilize wewe mwanamke. Kama kuna mchezo wowote ambao unanichezea, kama kuna kitu chochote unakifanya nikija kukigundua, nitakuchukia wewe na familia yako kwa ujumla.
Yaani inafikia hatua mimi natamani kuziba masikio yangu asisikie kitu chochote huko nje. Na wala nisione kitu chochote huko nje. Kwa ajili yako. Mwili wangu na akili yangu naona vinaenda kukoma. Na sina muda tena wa kuendelea kusubiri. Kama itafikia kuwa mwisho, na itakuwa mwisho. Tena wewe, dawa yako inachemka. Shenzi.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie ipo siku na mimi haya yote yataisha. Mimi sikupenda niwe hivi. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie.
We mkaka. Samani njoo.
Kiukweli embe za leo ni tamu sana na ni nzuri pia. Hizi zimetoka Tanga hizi, kama unavyojua vitu vya Tanga. Kidogo hapo kuna papai kama unavyojua, ukitaka kulainisha mambo yetu yale, si unajua tena.
Ah. Mimi nalainisha nini bwana? Mimi nataka maembe ila nataka mabichi mabichi.
Karibu basi jamani. Ndio.
Embe. Ah. Ah. Mbona yote yako hivi?
Chagua lingine, hapo mabichi hapo, usijali. Wala hata usiwe na wasiwasi. Karibu.
Sasa mimi naona ndo sawa. Ngoja nikakuchukulia lako.
Sawa.
Kiukweli mimi nahisi kushindwa. Yaani naona kabisa nguvu zinanipunguka. Kwa sababu nimejaribu kila aina ya njia ambayo mimi naifahamu. Nashindwa. Yaani kiasi kwamba nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa, nimeona kitu pekee ambacho mimi naweza kukifanya ni kuachana tu na huyu mwanamke. Medi, can you imagine? Unakaa na mwanamke miaka 5. Mwanamke haonyeshi dalili ya kutema mate. Mwanamke basi hata sababishi katoto kwao kanapita pita kana baba baba. Imagine kitu. Ndio mimi nikitoka huko nje naona watoto wenzangu wanaita baba baba. Inanipain kiasi gani? Mimi nifanye nini? Sasa kama wewe ni mwanaume mwenzangu, alafu ukiachilia mbali wewe ni mshikaji wangu wa karibu sana. Mimi katika ile nimekushirikisha tu, ili baadaye kipindi ambacho nimetenda ama nimefanya usinione mwanaume wa ajabu. Nahitaji kumwacha huyo mwanamke.
Yaani sikutizamia kwamba utaniita hapa afu uje kuniambia hicho kitu. Sancho, umekuwaje? Hatujifunzwa kuishi hivyo sisi. Yaani kama mwanaume lijali, unapaswa kupambania kile ambacho unakiamini.
Sancho, hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kukaa na mwanamke ambaye hampendi ndani ya nyumba yake? Hivi kwa nini ulimuoa yule mwanamke? Sancho ni mwanamke mzuri sana rafiki yangu. Sana tena sana. Yaani mwanamke ambaye popote pale unaweza ukasimama naye. Wewe sio kukata tamaa Sancho mapema hii. Pambania mapenzi yako, pambania ndoa yako. Usione hata wale waliozeka na mvi kichwani ukadhani hawakupitia changamoto katika maisha yao. Kila mwanaume anajaribu kutetea mahusiano yake ili mradi ndoa yake iwe sawa. Bro, acha kukata tamaa mapema.
Medi, unajua dakika ya mwisho mimi ndio nilishika cheti chako cha utimamu wa akili na nilijithibitishia kwamba umepona 100%. Sasa kwa haya ambayo unaniambia yananitia ulakini.
Siku nyingine unipitishie tena basi.
Mbona mia? Sasa hayo uliyong'ata tunafanyaje sasa?
Niachukue mia nini maembe yameiva? Wewe kawauzia watu wengine watakula. Mimi siwezi kula leo iva.
Sasa haya hapa nitamuuzia nani dada yangu? Wewe mwenyewe unavyoona eh? Haya nitamuuzia nani?
Usinipandishe kisukari. Nimekwambia hivi, nimeshakulipa ili hapa bichi. Hayo leo iva mimi siwezi kula. Mimi napenda vigwadu. Unanipaje hayo iva?
Lakini sasa mimi nitaenda kumwambia nini mama yangu? Sasa mimi mwenyewe mkali eh?
Bo, kubwa zima ovyo. Hebu usiniletee kichefuchefu hapa. Nenda mume wangu baadaye akirudi atakuja kukupa hela yako.
Anarudi saa ngapi?
Ha, kabwabwa.
Ni si nyewe dada kwenye mimba sijui yani hata mna matatizo gani yani.
Sancho, nisikilize. Tafuta ufumbuzi wa ndoa yako, lakini sio kumfukuza mke wako.
Kwa hiyo mimi nimeona sina namna. Sio.
Samanini jamani kwa kuingilia maongezi yenu. Mume wangu chakula tayari.
Hivyo umefundwa.
Samahani kama nimekosea, nimekuja tu kukwambia kwamba chakula tayari.
Sasa kwenye kikao cha wanaume ambao wanakaa wanajadili mipango yao ya umuhimu, wewe kama mwanamke unahusikaje? Oh. Mimi ningekuwa na njaa ningekuita. Labda umuulize shemeji yako. Ila mimi nitakuita.
Shemeji, chakula tayari.
Asante shemeji, nitakula kesho.
Samahani, alau hata upate suna.
Nashukuru sana, usijali kwa hilo shemeji.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Inaonekana wewe ni mkarimu sana eh?
Kwa sababu ndivyo nilivyofunzwa kwetu Tanga.
Oh, Tanga.
Yeah.
Anyway, sawa.
Bro, katika vitu ambavyo utakosea, katika vitu ambavyo vitatufanya tugombane ni kumwacha mke wako. Unatakiwa kujua kitu kizuri katika maisha ni mke mwema ndani ya nyumba yako. Anyway, tuachane na hayo kwa sababu mimi nina mambo mengi sana. Ningeomba nikuache ili nikaendelee na shughuli nyingine. Ila zingatia ninachokwambia bro.
Sihitaji ushauri wako. Ila mimi nimekuja kukupa, ila mimi nimekupa taarifa.
Kwa hiyo nitafanya kile kitu ambacho mimi nakiona kwangu kiko sawa.
Don't worry. Wewe ni ndugu yangu.
I'm so sorry my best friend. I'm so sorry for that.
Okay. I will call you later.
Wewe tena umeshindwa hata kukaza hiyo 300.
Ndiyo dada yangu. Nimefuata ako kela kenyewe kama mamangu. Mamangu mwenyewe tumegombana naye mchana, sasa nikasema saa hizi nije nichukue.
Hela shilingi 300. Hiyo 300 nayo hela.
Ndiyo, kamtaji kenyewe kadogo, si unajua ndo naanza hivi.
Ah, yaani umekaza misuli ya kichwa na vimasikio vyako vimekusimama hivi vimepata hela. Hiyo ni hela uwe la ubuyu. Hata hivi nikuulize swali, wewe unajua hela?
Ndiyo.
Kwenye shilingi 100 kuna wanyama wangapi?
Kwenye 100 hakuna wanyama, kuna picha ya wanyama.
Una bahati umenijibu vizuri. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi hela sina. Yale maembe niliyong'ata kwanza mimi najua yale maembe yamenunuliwa. Kwa taarifa yako. Ile wewe umekuja tu kunidai hapa kinafiki. Hajanunuliwa yale maembe.
Umesahau kama ulibaki nazo zile embe ukasema nije nichukue hela jioni.
We. Mcheke mimi jioni. Bwana usimtoe nishai.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Vipi kaka?
Safi, unamdai?
Namdai 300.
Umeshindwa kumpa hela?
Hanidai bwana muongo huyu.
Kwa hiyo sijakuachia hela, umeshindwa kumpa 300.
Bwana mimi nimempa, mpige kwanza kofi. Huyu mnafiki.
Utanipiga mimi kama lengo lako ni kupiga.
Ah, mimi sitaki. Wewe njoo. Njoo nimekwambia mimi yaani huyu ndani hapalaliki. Mpaka umpige ukofi.
Kwa hiyo unanisikiliza unisikilize?
Ah, mimi sitaki bwana. Mimi mtoto wangu ndo anasema hivyo, mpige ukofi. Yaani najisikia tu umpige. Yaani usipompiga kofi ubaki huko ndani hapalaliki. Yaani najisikia nisikia harufu ya kofi anapigwa mtu. So sogea, mwambie sogea umpige. Bwana njoo umpige kwanza.
Hebu subiri basi kwanza.
Umeona mimi nimepigwa?
Sister unanipigia nini sasa? Mimi nimefuata hela yangu hapo, unaona? Sister, mbona kwa hivyo lakini?
Kakupiga nani?
Yaani kunipigia kote kunaanza kunikataa tena.
Amekufanyaje?
Nashangaa mkeo anaanza kunipiga mimi, nimekosea nini?
Kaka mbaya huyu. Mimi nakusogelea saa ngapi wewe kaka jamani? Huyu kaka mnafiki, mpe yake aondoke, huyu mnafiki huyu.
Umenipiga ndio.
Basi
Sijaja kuzusha ugomvi hapa. Mimi nimefuata hela yangu.
Shehe, naomba unisikilize vizuri Meja. Unajua mimi nakufahamu muda mrefu sana.
Ndio.
Na najua kwenye huu mtaa una muda mrefu unafanya biashara zako.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba makosa yote ya mke wangu naomba niyabebe mimi na niombe radhi dhidi yako. Sawa?
Hamna shida ndugu yangu.
Na nikuombe radhi pia kwa changamoto zote ambazo zimetokea kwa juu ya mke wangu.
Ndio.
Sawa? Nisamehe, unajua tena Meja, wanawake wakishakuaga hivyo wana mambo mengi sana. Pesa yako hiyo.
Asa unampa hela nini mnafiki mkubwa huyu?
Nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu lengo mimi ilikuwa ni kufuata pesa yangu. Basi nashukuru kwa sababu nishaipata. Blaza, kila kimtaji mimi ndo naanza hivi. Kila kimtaji chenyewe bado ndo hivyo. Si unajua biashara ilikufa ile.
Wewe bwana wewe nenda. Hiyo ile yenyewe kwanza umempea nini huyu? Haya.
Nenda tu shehe wangu basi.
Basi nashukuru ndugu yangu.
Sawa.
Nilo.
Ila badilika.
Badilika bibi yako.
Nishakwambia badilika.
Ah.
Kazi. Mbona kuna joto sana? Au tuwashe feni ili tufanye kazi vizuri.
Ilikuwa ni lenyewe. Kauli la karanga.
Shemeji. Shemeji. Shemu.
Abesha, karibu.
Kumbe upo. Habari yako? Kwema.
Wema.
Vipi ndugu yangu, nimemkuta?
Hapana, ametoka kidogo.
Okay. Kuna viatu nilimwazima, kwa hiyo na shida navyo muhimu sana kwa sababu natakiwa niende. Kwa kama vipo ndani naomba nipatie.
Viatu nimevipeleka washing.
Ah. Shem. Sasa itakuwaje? Okay, sawa. Ngoja mimi nikuache kwa sababu ninawahi sana. Tutaongea.
Ila shemeji, samahani. Nina shida na wewe dakika moja tu.
Okay, tunaweza kuzungumza tu hapo.
Sawa, utaenda unapoenda, ila samahani nakuomba dakika moja tu.
Ah, shemeji, tukae tena.
Kiukweli shemeji, nina maongezi ya muhimu sana na wewe. Samahani. Naomba leo tukaongee.
Basi dakika moja.
Bakei. Bakei. Mimi nataka maji ya kunywa. Bakei.
Washa sigara hiyo.
Bakei. Bakei.
Niache navuta sigara.
Bakei 45. Hey, Bakei.
Unanichanganya rafiki yangu. Niache mimi nilale bwana. Nini?
45. Ni macho yangu naona 32 kifuvu. 45 mikazo. Mwangu, hebu kuwa serious basi. Hebu kuwa serious, mimi naongea na wewe. Hebu angalia mimi nakwambia namba hizo.
Bana wewe bwana eh.
Wametuona. Amezijuaje kodi zetu?
Isi 32 mwanetu huyu. Ubi mkubwa 45. Hey!
Kiukweli mimi nina changamoto kubwa sana. Na siku ya tatu hapa mimi na rafiki yako hatuzungumzi. Ninapitia changamoto nyingi sana. Na hata nikipika chakula hataki kula, ananisusia. Hata sielewi nifanyeje. Kwa hiyo nimeona nikwambie wewe, labda utanisaidia.
Unajua shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho labda wewe hukijui. Ni mara kadhaa sana nilikuwa nikimshauri ndugu yangu, lakini amekuwa mkaidi sana. Yaani ni mbishi yule jamaa kuliko kitu kingine. Ila pia nakuonea huruma sana kwa sababu sipo tayari kuona ndoa yenu ikivunjika. Mimi nadhani hichi ambacho kinaisumbua ndoa yenu, nadhani changamoto ni yeye, kwa sababu katika kumbukumbu zangu nakumbuka ajali ambayo alipata miaka mingi sana iliyopita nyuma, na nilidiriki kumshauri sana aweze kwenda hospitali na kupata vipimo vyote, lakini alibisha kabisa na mpaka leo hakufanikiwa kwenda.
Ajali? Mbona mimi sijawahi kusikia hivyo? Na hajawahi kuniambia.
Mimi nadhani kwa sababu ni miaka mingi imepita ndio maana hakukwambia. Na sidhani kama aliona kuna haja tena kukwambia kwa sababu alishapona yeye kama yeye anavyojihisi kwamba yupo sawa. Ndio maana hajakushirikisha hivyo. Lakini Alipata ajali. Kwa hiyo naonea huruma sana kwa sababu nyewe ni watu wazima, mlioana vizuri. Kwa ikitokea tena kuna utata kama hivi ni changamoto, lakini kuna kitu nahitaji kushirikisha, ila kama utakuwa radhi.
Kwa mara ya kwanza 32 mchekelea 45
Maovu namba chafu.
tunafeli. Alafu kitu kingine, nilitaka huyu binti tumtoe na kizazi kama tulivyofanya kwa Majareti,
Hey. Sasa hiyo shughuli nitaifanya mimi. Naona umeingiwa na roho ya huruma. Nimekuona machozi na kutoka toka na kulengalenga. Niachie mimi. Mimi naichapa. Tena kabla sijatoa naichapa.
lakini sasa nashindwa kuelewa huyu binti ana nini na ana nguvu ya aina gani ya kumfanya 32 45 tunashindwa kufanya kazi.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye mwanaume yoyote yule hawezi kuruka kwenye mtego wako. Kwa hiyo binafsi sitokuwa tayari kukuona wewe ukipotea kwenye familia yetu. Kwa hiyo kama utojali, mimi naomba niwe mtu kati kuitetea ndoa yako. Na kama ikitokea imefeli, basi kwenye maisha yangu yote sitoka nionane na wewe tena. Ila mimi nataka niwe sababu ya wewe kupata mtoto na kuwa furaha ya mumeo.
Ila ni swala kwangu naliona ni gumu sana, maana siwezi kumsaliti mume wangu, nampenda.
Shemeji, nasikia nikwambie kitu. Hiyo ni kwa sababu yako wewe na mumeo na si mimi. Sawa? Alafu ukipata wewe mtoto amepata yeye na tumepata wote. Kwa hiyo hii itakuwa ni siri baina yangu mimi na wewe, ili iwe furaha kwake na kulinda ndoa yako. Ila kama utaona haifai, basi ngoja mimi niondoke, kwa sababu sicho kilichonileta hapa. Naomba niende nikaendelee na shughuli zangu.
Samahani, ngoja nijifikirie, alafu nitakupa majibu.
Hicho ndio kitu ambacho nilisahau. Nakupenda.
Unajua mke wangu anataka nikuulize kitu.
Nichane taratibu sasa.
Nitakuachia bwana, mimi mwenyewe jua nimechoka. Tuko ndani, oh mimi nataka twende nje, niko nimelala. Twende nje ukanichane nywele na kuchana nywele nichane taratibu.
Hivyo unajua baki unavyonifokea hivyo na mtoto ndani naye anasikia.
Shida. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja mke wangu. Unajua hivi wewe ujasiri wewe na hayo maono ya kuwaona wachawi upi umeupata pataje? Maana unajua nisije nikakaa na mwanamke najiamini mwanamke kumbe kigagula.
Kwa ushafikia kuniita mimi mchawi. Hivi unavyoniona mimi naweza nikafanania na 32 kifuvu? Au naweza nikafanania na 45 mikazo?
Maana ukweli bwana kusema, nisije nikasema oh bwana niko na mwanamke kumbe
Tunakoenda unanikosea. Hivi unalijua hilo? Sikiliza nikwambie kitu. Unajua mimi nimelelewa na bibi yangu na babu yangu. Nimelelewa na nani? Bibi na babu.
Bibi
Hao ndo wamenilea. Babu yangu mimi kanichanja chale, kaniambia hizi chale Zitakufanya kila anayekuja kukuchezea kwenye maisha yako unamuona. Si unanielewa mpaka hapo? Nina chale, umeona? Angalia vizuri. Umeona? Umeona? Sasa kuna hizi chale za hapa chini ya kiuno unaniulizaga hizi nikiwaga sina nguo. Mke wangu hizi mbona sizielewi? Sio uzielewi, hizi ni kwa sijakupa tu kufafanulia, lakini hizi ni kwa ajili ya hivyo.
Mama kewe sio kigagula kweli na wewe.
Shauri yako. Mimi sio mchawi ila nimechanjwa ili kuona wachawi ambao wanataka kunizuru mimi.
Unajua mimi kinachonichanganya, yaani jana ile nimeona kabisa live mtu kaandika 32.
Ah, my love, mimi naomba nikuage kwa sababu baadaye tutaweza kuonana. Kwa hiyo ningependa nizungumze na mwanangu kidogo.
Usijali. Umemsikia?
Alafu ananiambia kabisa, nataka pipi.
Ya kweli.
Kweli?
Huyu mtoto
Alafu usimbane mtoto.
nimebana na nini tena?
Ananiambia unambana.
Mwanao atakuwa mbea huyu.
Usijali, mimi naomba nikuache.
Sawa, usijali.
Ila nyumbani kukiwa na utulivu, nipigie.
Haya, sawa.
Nitakuja kwa ajili yako.
Okay. Bye.
Nakupenda.
Ule bi mkubwa kajiandika 45. Unajua 45 ukiikuta kijiweni, hiyo 45 ni namba chafu. Kama ngoma nago watu wanakuwa wanaiogopa. Lakini bi mkubwa kajiandika 45.
Afu sasa nikwambie tu kitu kingine. 32 na 45 kifupi. Wale hawatishi. Mume wangu mimi naonaga vitu vinaogopesha.
Acha bwana.
Vina kwanza ungekuwa ni wewe saizi ungekuwa ushakufa.
Ule mshikaji nikikutana naye mtaani ni lazima nimuulize. 32. Ule mchekelea alafu mchekelea maovu.
Anaonekana atakuwa hivi. Yaani mpaka wewe kwa 32 wa hivyo.
Ndo manake nini? Ndo manake nini? Ila mama ke mjuaji, unajua mpaka watu wa hivyo. Acha mimi niende ndani tutakuchana baadaye hizi nywele.
Bwana nichane baba.
Sasa subiri kwa sababu umeshaniambia ukweli, mimi hapa nimepata nguvu. Mimi hapa kukaa tena kuikolea Pascal. Nataka niende juu nikakutafutie maembe.
Ah, maembe sitaki bwana, nichane, nataka tu nichane nywele nijisikie tu.
Unataka nini? Basi sikiliza, tuachane kuchana nywele kuchania mistari.
Sawa.
Unaongea sana, umekuwa kilopolopo na kesa kama papa, unakesa kama popo, sijui na nini mengine nimesahau. Sikia basi. Niruhusu tu mke wangu, enda kuimba kwenye sijui.
Hakuna kwenda, maana mimi nataka kuendelea kusikia.
Kama sasa kama unataka twende ndani, si unataka?
Baki. Sitaki.
Unataka. Kipenzi. Unataka lola lola. Twende kiage.
Bwana tusiende. Kama tunaenda unibebe. Ah, njoo nibebe.
Haya sawa.
Mume wangu, umefika muda.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo kwa rafiki yangu Warda. Alinipigia simu kwamba anaumwa, ndio maana nikaondoka kwenda.
Na umeanza lini kutoka bila kuniambia?
Samahani kwa hilo. Simu yangu ilikuwa haina salio, ndio maana nikashindwa kukupa taarifa. Samahani sana.
Udugu. Udugu wangu.
Shoga yangu. Nani?
Amka bana wewe, mimi na ubuyu wangu saizi hapa nataka nije nikumwagie wewe umelala.
Wewe umetumwa umeagizwa?
Maana habari nilizozipata huko sio poa. Dada, nina umbea umenikaa hapa. Umbea umenikaa hapa, nikasema ili peke yangu sitaweza. Maana kama unavyojua mimi kaba sina.
Ila tu sijapika, fanya uondoke.
Ubuyu nao na natamba nao.
Najua friji lako bovu na halijawahi kugandisha, ila nikwambie utakuja siku kupigwa dada, maana wewe ni mbea.
Hayo yote 9. 10 kichonileta hapa. Si unajua mimi umbea wangu wa kujitegemea. Kichonileta hapa mama ni mazito. Kwanza unakaba?
Ningekuwa sina kaba ungeleta nguo zako hizo kuja kuleta. Ha?
Sawa. Mimi nakupa umbea shoga yangu. Umbea upo hivi. Yule rafiki yake mme wako yule. Wanamuita sijui ni Sancho. Si ameoa yule?
Kwa hiyo kama kawa.
Mke wake. Nimekutana naye vichochoroni.
Ha! Wewe mtoto ushaanza kuingilia ndoa za watu wewe. Wewe umbea wako na kukupelekea sasa watakupiga.
Hata kama. Lakini unahitaji kunijulisha kwa njia yoyote ile. Hivi unajua nilikuwa najisikiaje nilivyoingia humu ndani afisi ya kukuta?
Sio kawaida yangu, si unajua. Hii imetokea tu kama bahati mbaya.
Na hofu. Na hofu yangu kubwa ipo katika hiki ulichokibeba. Unajua na wivu sana.
Usijali.
Asante. Next time huwa unanipitia tunatoka wote.
Sio sehemu za ndoa. Mimi ninachoongea hapa ni ukweli mtupu. Kila siku nakupa habari za uongo, lakini hii imepanda level. Nimemkuta yule mke wake wanamuita Mariam. Nimemkuta na mkaka mmoja hivi sharobalo fulani hivi amesokota sokota vinywele. Wapo dada wanashikana tumbo na wanapiga na mabusu.
Wewe sema haki ya Mungu.
Haki ya mzungu shahidi Mwarabu.
Jamani yule dada, kwani ana shida gani? Lakini mume wake mbona mtulivu tu.
Mwenzangu mimi hapa ndo nilichokuwa najiuliza. Mbona mume anaye na anatamba naye afu mume wake ni boy tu? Shoga muangalieni. Kaeni naye vizuri yule dada. Kumbe ni kimalaya. Asije akawaibia hadi wanaume zenu.
Ah, kiuno ninacho na ninatamba nacho. Atawaibia nyinyi ambao hamuogi. Afu au ndio ushanipa umbea inatosha.
Ungenipata maji ya kunywa basi na wewe shoga yangu.
Akupe nani maji?
Yaani kuombea yote huyu nilikupa hata maji unashinda kunigia, mbona wewe unakosa uungwana?
Ungwana wapi kaoge dada, mwanamke unanuka kibeberu pwia.
Ah, nipishe mimi.
Hai, umbea tu kuoga. Ah! Uchotage maji uoge. Ni binti ananuka kigwagwa.
Neema, mbona umeniposti kama hivi?
Nakuonea huruma sana. Kwa sababu una kazi tu ya kutembea tembea, wala hata hujui nini kinachoendelea huko mtaani. Maskini. Laiti ungelikuwa unalifahamu, wala hata sasa hivi usingekuwa hapa. Una haya, una kazi ya kuzurura.
Hebu niambie Neema, makubwa gani hayo?
Mbuzi wako kapata mchungaji. Tena kapata mchungaji bora sana. Naweza nikasema huenda hata wewe hufiki. Maana sio kwa mchungaji aliompata. Huruma. Yaani nakuonea huruma. Yaani nikikutazama sikumalizi. Maskini. Kimepauka kenyewe. Kuna msemo unasema, lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja very soon. Tuliza kimpwitu.
45 namba ya mikazo, unaenda wapi? Jamani. Ah, mikazo hiyo namba ya mikazo. Ha. Jamani ni wewe, mimi sijakufananisha 45 hapa mikazo. Ni wewe. Mwana 32 kifuvu yuko wapi, mbona simuoni?
Mbona mimi sikuelewi, wewe unaongea nini?
Ah, we bwana wewe usijifanye unijui ila sikuwafichi. Mlipendeza. Alafu katika kitu mimi nikipenda, umeone namna mlivyoondoka ile. Ile ilikuwa yayu. Hivi mlifanyaje fanyaje pale? Mimi mmenikosha. Hey!
Wewe binti, wewe binti wewe. Sikiliza nikwambie kitu. Hakuna kweli yenye kweli kiundani, bali kuna baadhi ya kweli zinazoambatana na utani. Siwezi kukutenda ubaya. Umenikosea nini?
Mbona leo una haraka hivyo?
Unajua muda ni mchache sana mke wangu.
Usahau hata kuvaa koti.
Oh. Unaweza?
Naweza, mbona vyote.
Acha bwana.
Ni wajibu wangu.
Sawa. Lakini hakikisha usifanye kazi nyingi.
Sawa, nimekuelewa.
Mchana nenda nje kachukue chips. Usiku ninakuja nikupikie.
Kweli?
Kwa nini sasa isiwe kweli wakati najua kabisa ulichokibeba kinahitaji ulinzi mkubwa sana?
Ndio maana nakupenda.
Wow. Unacho ulichokibeba cha kwangu.
Uwe makini basi.
Ah, baadaye.
Safari njema.
45 mikazo. Usiku kwangu umefuata nini? Ila sasa nimekukumbuka, afu wewe leo umekuwa tofauti. Jana ulipendeza. 45. Nisalimie sana 32 kifuvu. Ase nimewapenda. Afu sana naomba kitu kimoja leo. Naombeni leo tena muje. Mume wangu haamini kabisa kama ni nyie, alijua ni AI.
Hivi wewe binti wewe. Hivi unachokiongea unakijua kweli? Hizo namba za wauni hizo unaniambia mimi kwa sababu gani? Unajua mimi nitakupeleka kwa mjumbe.
45 mikazo waendaki kwa mjumbe bwana. Umeona? Sema yote kwa yote, mimi nimependa. Nisalimie sana 32 kifuvu. Mwambie mlipendeza vibaya sana na leo naombeni muje. Oya, nisalimie 32 kifuvu sawa?
Shauri yako. Nitakupeleka kwa mjumbe uende ukajibu hayo mashtaka. Binti tafadhali.
Wewe bwana nisalimie 32 wewe.
Tafadhali sana.
45 kifuvu.
Yaani wewe binti.
45 namba chafu.
Haya sawa.
Shemeji.
Abe shemeji, karibu.
Asante vipi?
Safi.
Jamaa yupo?
Hayupo, katoka.
Kweli?
Kweli. Karibu.
Njoo.
Karibu.
Unajua mimi kichupa kimejaa sana. Yaani hapa nilipo akili yangu haiwezi kufanya kitu chochote kile zaidi ya kukwaza wewe. Na yote hii ni kwa sababu wewe ni mwanamke mtamu sana. Kiukweli nimeshindwa kufanya kitu kingine chochote kile.
Hata mimi pia kichupa kimejaa.
Wow, sister vipi?
Poa.
Utawala?
We kaka, ona sikia. Umo hamna kitu, kuna maembe, njoo chukue. Ona. Jamani, wewe unataka simu hii huku ona eh? Shika simu. Wewe vipi, mbona mikazo una? Si unataka simu? Wewe unajitia unajua kukaba. Kaa hapa, tulia.
Sister ni
Tulia. Tulia. Unapiga kelele?
Utaua.
Tulia kama moja.
Ukisema si.
Haya, unachagua. Uachie shuzi au nipige kelele ya mwizi?
Kwamba
Una jamba au nipige kelele ya mwizi?
naachia.
Ah, jamba.
Unavyozidi kufungua vifungo vyangu vya shati, tambua ndo unavyozidi kuzikaribisha hisia zangu, maana zipo karibu zaidi. Mimi naomba twende ndani.
Ah, we, ongeza sauti, mbona dogo hilo?
Unaua.
Safi. Hapo sasa umeni nini? Sasa hii kofia. Ngoja. Vua hii cheni. Wewe. Unajifanya namba chafu wakati mchumba tu. Tulia hivyo hivyo. Tena tulia hivyo hivyo. Hapo stop. Kadi moja. Kawatangazia wauni wenzako wote, mama Kijacho hafai. Nyie sio wauni, nyie mabwege tu. Mama Kijacho hapa na nitawanyosha mtaa mzima. Nishakuchukulia kofia yako, cheni na miliki mimi. Kawatangazie ninavyokuambia. Sema mtoto kama kanipiga teke hivi. Oh, vita ilikuwa kubwa jamani. Mungu wangu. Sasa taratibu.
Najua kwenye maisha yangu yote tangu nianze kukufahamu sijawahi kufikiria kwamba wewe ni mtamu kiasi hiki. Yaani hakika ladha ya penzi lako ni tamu sana. Sijawahi kuona wala kukutana na mwanamke mtamu kiasi hiki.
Lakini usisahau ulisema ni kwa mwezi mmoja, usije ukanogewa ukapitiliza.
Oh my God. Mom, nadhani nitajitahidi, ila kwa mapenzi haya sidhani kama nitaweza, kwa sababu wewe ni mzuri kwenye kila engo, kitandani, viuno, macho, na kingine kinachonichanganya zaidi ni ukopa ambao uko nao wewe, unaumbua umbua. Ama hakika wewe ni mwanamke mzuri sana.
Asante. Karibu. Una siku nyingi hujaja kwangu, au ndo hutaki kuja kwangu?
Hapana Mariam, naomba unisamehe, lakini nimekuja hapa na shida. Meja na siku ya 5 hajarudi nyumbani.
Siku ya 5? Usijali, atarudi.
Kwani siku mbili hizi hajaja hapa kwako?
Hapana, hapa hajafika.
Napenda sana Meja, yaani nampenda na sielewi sijui atakuwa wapi.
Usijali, yule ni mtu mzima, atarudi. Ila ninachokuomba, naomba urudi nyumbani. Atarudi tu.
Basi sawa, ngoja mimi niende, kama akija utanijulisha.
Sawa, usijali.
Sawa, asante.
Haya.
Vincent, ni siku ya tatu leo hujaingia kazini, alafu hujanipa taarifa yoyote ile. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Maana nimekaa nimewaza, nikaona ngoja nifike mradi nipate taarifa zako.
Unajua kiukweli hata mimi natamani sana kuripoti kazini, lakini kitu ambacho kinanisumbua, unajua hali ya mke wangu kwamba si nzuri kiafya, alafu na ujauzito wake unamsumbua sana. Nilitamani niingie kazini kuanzia juzi, lakini usiku ule amelala hayuko vizuri. Kwa hiyo nikaona nipumzike, niweze kumpa muda wa kuwa naye karibu ili kujaribu kusevu vitu vyake vidogo vidogo. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuomba radhi, maanake hata nilivyokupigia simu naamini hatujaelewana vizuri.
Kwamba anaumwa sana ama inakuwaje?
Shemeji habari?
Safi, habari yako?
Safi kwema.
Asante. Asante.
Basi sawa, nikuombe kitu kimoja. Nenda ndani na maongezi kidogo na ndugu yangu hapa.
Lakini Mungu shemeji ameshakula mbele yangu.
Sasa kama amekula,
Hivi unajua kama mimi nimeuchoka ushuzi wako leo nataka nisikie ushuzi wa shemeji.
hebu acha ujinga. Mbona kwa mjinga mjinga wewe?
Asa ujinga nini? Sio mimi ni mtoto.
32.
Ili hapa.
Mchekelea.
Maovu.
Kikao cha dharura.
Iki hapa.
Huwezi amini. Yule binti tuliomfuata jana usiku amenidhalilisha mimi mchana kweupe. Sasa nataka tumfunge mdomo asiweze kuzungumza kitu chochote kile. Na kama yule binti akiwa ni mwongeaji, basi taarifa zetu zitaenea mtaa mzima.
32 hapa. Mchekelea maovu. Niambie, nikampiga staili gani? Ya kuchechema au ya kupalama? Mimi nanyosha tu, napita fyum fyum kote.
Mwendo wetu ni ule ule. 32 mchekelea, 45 mikazo.
Hiyo kwisha. Natoa mbili na baki tatu. Natoa macho na mdomo. Nafunga kila kitu.
Sikiliza. Nyie mfuatilieni popote mtakapomuona, basi mchote nyayo zake ili tuweze kumfunga mdomo. Alafu yule binti anaongea kama kameza kaseti.
45. Hiyo ni kibangala.
Safi sana.
Na mchanga sichote, navunja mguu na kuja nao.
Utanifurahisha zaidi. Safi sana. Nilikuwa na hasira lakini baada ya kukuona naona saizi elele imwelele imwelele imwelele.
Kwa hiyo unataka unavyonisumbua sumbua mimi, unataka kila mtu msumbue hivyo hivyo.
Kwani wewe unajambaje naye anajambaje? Mimi nataka kusikia ushuzi wa shemeji mwangu.
Asitaki ujinga, hebu toka nenda ndani.
Kwa unanifokea, si ndio?
Toka bwana, nenda ndani bwana.
Hivi unavyonifokea ujue mtoto wangu hapendi.
Naomba uondoke.
Kwa unanifukuza. Alafu unanikatalia mimi kusikia ushuzi wa shemeji, si ndio? Sawa.
Lakini Shem,
Hebu achana naye bwana. Unajua ni mjinga mjinga, ananisumbua hii usiku mchana, nataka hivi nataka hivi. Kuna siku moja tumelala hapo kaniamsha usiku wa manane, bwana nataka unipeleke huko juu nikanuse lami. Hebu fikiria usiku wa manane saa 9. Huyu ukimfaitisha mambo yake anakutoa kwenye reli kabisa.
yani mpaka nafikiria hapa nimekula embe tu nataka ushuzi. Hivi angeniwekea chakula ingekuwaje? Lakini mimi naamini vitu vingine vinawezekana. Unajua huenda yupo serious sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningeweza kumpatia.
Kwa hiyo unaona unataka kuniambia na maana ungejamba kweli.
Anamaanisha unajua.
Achana naye bwana. Hebu tuongee vitu vya msingi. Mimi naamini kwamba mambo yatakaa vizuri na nitarudi kazini. Huyu mama yake achana naye.
Basi sawa. Jitahidi kutoa taarifa kama kuna chochote ambacho kitatokea. Lakini pia nakuhitaji sana ufike kazini kwa sababu kuna wakati mambo yangu yanashindwa kwenda vizuri. Naamini kabisa wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kusimamia na yakanyooka.
Kuhusu swala hilo usio na wasiwasi, na mimi na kuahidi kesho Mungu akipenda nitaripoti kazini.
Karibu.
Msalimie bwana shemeji yangu bwana.
Shemeji yako anazingua sana.
Mume wangu. Mai, baby, mbona leo umelala na nguo na sio kawaida yako? Imekuwaje?
Ulianza lini kuniuliza hilo swali? Mimi kulala na nguo ni maamuzi yangu, na wala hakuna yoyote ananipangia kwamba nilale bila nguo ama nisilale bila nguo.
Na siku ya ngapi leo hatujafanya? Mwenzio mimi nina hamu.
Hivi unajua faida ya mke wewe? Tena kama una usingizi ni bora utoke huko nje. Sawa eh? Ila kama una usingizi basi lala, niache nipumzike, nimechoka sana.
Kama ni mtoto utapata tu. Sasa utapata mtoto bila kufanya tendo?
Hivi nawezaje kumwagilia shamba ambalo halina rutuba aina yoyote? Wewe unaweza? Yaani unafanya kazi ya kumwagilia shamba ambalo halina faida yoyote ile. Tena wewe nisikilize. I say nimechoka na sihitaji kufanya chochote kile. Fanya kazi ya kufanya fanya tu kumalizana nguvu za kutenda kazi mjini huko, kumbe hamna chochote unachokifaidisha. Tumbo lako linakula tu, linakula tu na niu zako. Lakini hazileti chochote kile. Nenepa sasa.
Wewe una bahati umetupa wewe. Nakwambia usingetupa, ningeenda na wewe mguu mguu kwa mguu mpaka ningekushika. Mungu wangu. Kaka kanitoa nishai. Ila ana bahati mchanga wako kwa umwaga. Yaani asinge umwaga. Hey. Yaani leo ni sijui ningefanya nini. Ningepaa naye yule asingeamini kama nina hili tumbo. Sasa nitarudi nyumbani hapa nilipochoka. Ngoja mdogo mdogo. Oh.
Sasa rafiki yangu wewe, kila nikipita hapa vitu vyangu uchukui, una shida gani?
Usije ukaniona mshamba kwa kuwa kila ukija na vitu vyako unaondoka navyo kama vilivyo. Najaribu tu kukulia time. Sema leo umebeba material mazuri.
Mama, muda ndo huu na maisha ndo haya. Unataka mpaka uwe na maisha gani? Yaani sio vizuri tu. Umeona hizi mali zote hizi? Hizi zote mali kwanza sio za hapa, sio za nchi hii. For example hiki kiatu hiki. Made in Ujerumani.
Naona so madeni tandika hapo.
Awe. Kiatu kama hiki ukipata Tandika. Hiki kiatu ukipata Tandika. Mimi ndo muha wa kwanza kukopesha vitu OG. Nakwambia tena dadangu.
Kweli umejitahidi na waha siku hizi mmechangamka.
Piskali kweli.
Ila kweli nimekipenda, lakini sasa kitanitosha.
Sasa sikijaribu mguu si huu hapa. Paka kwenye mguu uone.
Isiwe shida.
Maana mnasemaga oh waha Wana roho mbaya. Muha mimi sina roho mbaya.
Na Muha umechangamka.
Ah, niko vizuri.
Muha umevaa bonge la kacha.
Ah.
Muha una bonge kama fifi, wanamuita fifi 50. Nani wanamuita yule wa Ulaya?
Usije ukanitukana bure hapa. 50 cent.
Ah, 50 cent.
Sasa kumbe nini?
Umejazia.
Yaani hicho kiatu hapo, yaani usipopendeza usinilipe. Usipopendeza hicho kiatu usinilipe.
We.
Sasa Sasa kumbe nini?
kimenikaa. Uwe. Lakini siwezi kuamka.
Inuka uone. Asante. Asante.
Wewe umebeba saizi yangu.
Si umeona balaa hilo? Nashangaa tu kila siku naletea unanifanyia roho mbaya.
Basi sawa. Hivi mimi nachukua. Lakini pia nimependa sana na hili dude. Kwa sababu sina kihifadhi ya chakula.
Hilo sasa nikwambie kitu. Hata kama hujaweka chakula, ukilala ukiamka ukija kufunua chakula kipo.
Sasa nipikeje tena chakula wakati umeniambia nikiamka na kikuta?
Nimechanganya. Sasa nikwambie kitu.
Vipi mama?
Poa.
Za hapa.
Mzima.
Mzima.
Hivi mume wangu, ulikuwa wapi? Maana hii ni siku ya tatu hujarudi nyumbani.
Mke wangu, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho labda ukijui, kwamba mimi ndo baba wa familia. Kuna muda natakiwa nihangaike ili mradi familia iishi vizuri. Imagine tunashinda nje ya siku tatu, wewe unaweza kunivumilia mimi? Kwa hiyo natafuta ili tule, mke wangu.
Hata kama kumbuka mimi ni mkeo. Tambua huko uendapo kupata ajali. Nitaongea nini mimi kwa ndugu zako? Mimi ndo kila kitu mume wangu. Ulitakiwa unijulishe. Ona, toka juzi sijala, sina furaha kwa ajili yako. Jinsi gani mimi ninaumia. Eti mume wangu.
Nafahamu unachokizungumza na nafahamu pia unavyojisikia, lakini tambua napambana kwa sababu yako. Sawa mama?
Sawa.
Naomba nipumzike kidogo kwa sababu nimechoka sana.
Hii hapa cash 15,000. Mkopo 25,000. Kiatu cash 30,000. Mkopo 40,000.
Usijali. Yaani mimi hata ungeniambia laki ningechukua. Mimi nina hela, mi bosi. Sawa.
Wewe dada, kwani mume wako anafanyia uwanja wa ndege nini?
Hapo mimi kwangu shida ndogo ndogo sina. Nikwambie tu ukweli.
Sasa sikiliza.
Nikuandike mama nani?
Niandike tu mama Kijacho inatosha.
Mama Kijacho. Kiatu na hilo sport. Sawa, sasa hapo kianzio si unacho?
Kianzio kwa saizi sina.
Ndio.
Labda hapo kianzio mpaka baadaye mume wangu akirudi, lakini kwa sababu napenda bado kuliona hilo lisura lako. Unajua una mvuto wewe. Njoo tuanze kesho.
Sasa ngoja mimi nijaribu kuzungukia madeni mengine huko upande wa pili.
Hamna namna. Basi sasa uwe na biashara njema jamani, umechangamka.
Au sio?
Umechangamka sana.
Ila baadaye.
Sawa. Nani ona, hebu njoo mara moja.
Nini tena?
Lakini najiuliza sio utaniweza wewe?
Kuweza kwenye nini tena?
Tuachane nao mambo. Njoo tuanze kesho.
Naona nitisha na yeye.
Tuanze kesho.
Ila sawa, tutawezana.
Sawa. Kuwa na amani. Ila natandika ilete haya. Haya mama yako. Viatu elfu kumi kumi hivi ananiambia 30,000. Kaitambua huyu. Bora hata singenidanganya, angesema ukweli.
Hebu naomba uniache basi. Unajua leo nimechoka sana eh?
Nafahamu, ila umenikosea.
Niache nipumzike bwana, nimechoka mno. Nimefanya kazi ngumu sana leo.
Utapumzika, nisikilize basi angalau kwa dakika moja tu. Mwezi nina mimba.
Kuna kitu ambacho nakitaka. Unajua mimi sina hela. Mjamzito. Niache nipumzike, sawa?
Kwa nadhani kuna kitu nataka kwako. Mimi ninachokuambia ni kitu cha serious. I'm sure.
Yaani kwamba wewe ni mjamzito.
Yeah.
Serious.
Ndiyo, mimi ni mjamzito.
Wow! Wewe ni mjamzito? Mungu wangu. Asante Mungu.
Hey, hey. Afadhali nimekuona. Maana unavyoniona hapa mwili wote ulikuwa unachemka hivi dada. Nije nikuletee wewe umbea. Yaani hapa ilikopo mosi pili nije nyumbani kwako. Lakini kwa vile tumekutana njiani, sina budi kukuambia. Unakumbuka mara mwisho nilikuambia nini? Kama unakumbuka nilikwambia hivi, lisemwalo lipo na kama halipo basi lipo njiani linakuja. Sasa limeshafika. Tena limefika kwa Concord mwenyewe. Professional. Ipo hivi, huyo mume wako unayemwita wewe nyonga mkaliaini, unayemwita wewe my sweetheart, unayemwita my sing body, ana kimada nje. Tena ana mwanamke haswa. Wanapeana mahaba mpaka barabarani. Sijajua kipindi wanapeana mahaba wewe unakuwa wapi? Mwana Isaya ulokosa haya. Mimi naongeaga kwa vitendo tu.
Mariamu,
Machaguo ni yako. Uendelee kula matapishi au uache wanawake wenzio waendelee kukulia.
Mariam, siamini kwamba wewe ni adui kiasi hiki. Nilikuamini, lakini ulichonifanyia umeniumiza moyo wangu. Wewe hakuna kutembea na mume wangu kweli? Na unajua kwamba jinsi gani nampenda mume wangu.
Maisha humbadilisha mtu kutoka kwenye uzuri na kuonekana mbaya. Najua unaumia, ila sikudhamiria kuyafanya haya. Ipo siku utafahamu ukweli. Warda, naomba unisamehe.
Sawa, mimi namwachia Mungu. Kama kweli hujamchukua mume wangu, Mungu ndiye atakayenijibia. Ila umeniumiza sana moyo wangu Mariam. Kwa upole uliokuwa nao, nilikuamini na nilikupenda, kuja kunichukulia mume wangu.
Niambie mtoto mzuri.
Sawa, nimekuona.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na hili neno siwezi kuacha kulisema kwenye maisha yangu yote.
Nashukuru. Pia mimi nakupenda.
Kweli?
Kweli.
Da, nashukuru sana kusikia hivyo. Yaani siko tayari kuona ndoa ya ndugu yangu inakwenda nje kabisa. Yaani nitairudisha humu humu. Yaani tutabanana kwenye hii nyumba.
Nitakushukuru, utakuwa umenisevu sana.
Sawa, lakini unajua tuna siku ya 4 leo. Hatujafanya chochote alafu nimemiss sana.
Tufanya tu, mbona una haraka sana?
Ah, no. Unajua nimebanwa sana.
Hiyo kweli.
Kwa nini niongope kwako? Na sababu gani ya kuongopa?
Ah, sawa. Nimekubali.
Okay. Nakupenda. Nakupenda sana.
Napenda pia.
Ah, Medi.
Bwana Sancho Jeyala.
Oh, Medi.
Ah, bwana ndugu yangu wewe. Wewe kwa Mungu na maua yako wewe. Ah. Sancho.
Weka mchanga. Weka mchanga.
Sina mchanga.
Mkuu, mbona umegeuza gauni?
Kiukweli mkuu, kikao nimeitisha mimi hapa. Nisikilize kwa umakini kabisa. Kiukweli kazi yako mimi nimeshindwa.
Nakusikiliza.
Sifanyi tena.
Kwa nini? Kwa nini uache kazi?
Leo ni mikazo tu, sicheki. Mimi nimekimbiza mchana kweupe. Mguu mpaka wachogo.
Hata mimi nilivyomfuata kwenda kumshenyenta nilitokewa na mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo hata mimi hii kazi basi tena.
Na mimi sijategemea kama nitakukuta hapa sasa hivi.
Aisee, wewe acha, nimekuja mapema sana kwa sababu yako.
Yaani mapema shemeji kanipa jagi la kwanza la maji, la pili, la tatu. Yaani hivi alivyokuwa anaenda kuongeza la nne ndio wewe unakuja.
Shemeji yako ni mkarimu sana, mnaendana hivi.
Sana. Lakini ndugu yangu mimi nina shida. Na shida ndugu yangu, na shida zangu ndo zimenipelekea mpaka mimi sasa hivi ni hapa nakusubiri wewe ujue. Yaani mambo yangu yanashindwa kwenda kabisa. Yaani hapa ninavyoongea nawe nina shida na 50,000. Nikiipata hiyo ndugu yangu, mambo yangu mikwisha. Yaani hivi.
Alafu katika siku ambazo umeniotea, yani leo umeniotea vizuri.
Bas.
Mambo yangu yameenda vizuri asilimia kubwa sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa natakiwa niviweke sawa. Vyote vimeenda sawa. Na ili kukuonesha kwamba umeniotea vizuri, na shida 50,000.
50,000 tu kaka. Wewe mtu muhimu sana kwangu wewe.
Hivi vitu vidogo sana kwangu.
Ah, kaka mimi nakukubali sana wewe. Mimi tumetoka mbali sana. Mbali sana. Japo hazitoki.
Zitatoka.
Ah. Kutoka mbali sana.
Shika hii.
Bumba, hela, mane, pesa, njuruku. Mbili.
Alafu hii na hii utaongezea. Mimi naelewa hilo, lakini kitu kingine nikukumbushe. Hakikisha mkeo anapata 20,000 hapo.
Ah, kaka. Hilo limeisha kaka. Nikipata mimi kapata yeye. Afu wewe umesema mimi ni nani nipinge? Wewe ni ndugu yangu bwana. Sasa ndugu yangu, kwa mimi hapa tayari kila kitu hapa kitaenda sawa. Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ndo hiki. Kwa hiyo naomba shemeji achukue nafasi yake sasa. Naomba nikuache.
Alikuwa anakuambia.
Anakupenda sana. Ah, wewe bwana wewe. Wewe bwana una maua yako kwa Mungu wewe. Wewe. Ah.
Yaani katika wafanyakazi ambao wananifanya nijute kuwasajili, namba moja ni wewe. Unawaza kushenyenta kila siku kushenyenta. Ndio maana mipango yetu inakuwa haiendi vizuri. Na nilikukatalia, bado naendelea kumfuatilia yule binti. Sasa naombeni mnisikilize kwa makini. Yule binti tuachane naye kabisa. Ila endapo nitawahitaji katika majukumu yangu mengine, inabidi mje kunifanyia kazi kama kawaida. Sawa? 32. Usife moyo baba, ajali kazini. Sasa sina la ziada mitamboni kwa leo, naomba niishie hapo. Naomba tuondoke.
Usiondoke mke wangu, usiondoke mamangu, usiondoke basi.
Hapana, sitaki, naomba niache. Sitaki.
Subiri basi tuongee.
Niache. Tuongee kitu gani?
Please.
Wewe, nimekwambia mimi niache.
Subiri basi.
Niache.
Subiri basi Walda tuongee.
Sitaki, niache.
Walda, subiri basi.
Niache, hapana, sitaki. Nini?
Walda, shida nini? Mama, subiri basi. Unisikilize basi kidogo.
Sitaki kusikiliza, niache.
Wa, please, please, please man.
Medi, na wewe malaya wako.
Subiri basi naomba.
Hivyo siku utakuja kujua thamani yangu ni nini.
Wa, subiri basi mama.
Sitaki, niache.
Wa! Wa!
Hawa wapo kweli hao? Oya Mama K. Mama K. Ah, kwa raha zako umelala.
Ah. Moha wewe.
Ehe. Mama K.
Niambie.
Kwa raha zako umepoa.
Nakuona.
Ah, Texas.
Ah, kilo safi.
Eh baba, niambie rafiki yangu.
Nakuona ni kama Mungu vile kakuleta haraka haraka, maana kimuhemuhe mtoto wangu alikuwa pia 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 anataka tu kukuona.
We.
Ah.
Usiniambie.
We acha tu.
Ehe, niambie mama.
Kakangu, si unakumbuka jana tulikubaliana nini? Jana kuna swali nilikuuliza.
Ndio.
Afu tukalipotezea lile swali. Si unalikumbuka?
Kwa hela hiyo haina shida, tunawezana.
Hii 2000 ya kwako.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mpaka ukubali masharti yangu ambayo mimi nakwambia hapa.
We, usiniambie baya kwenda kukutekea maji Mama K, staki.
Sawa.
Ndio.
Mimi ninachokitaka hapa nikupodoe tu roho yangu ilizike. Mwanangu anataka aone ninavyokupodoa unapopendeza.
Yaani unipodoe kama vile wanavyopodoaga wanawake kule wapi masaluni wanajilemba lemba humu.
Yaani nataka nikupodoe hata wale wanaopodoa kwenye masaluni wao hawawezi. Mimi nataka nikupodoe upodoke. Mwanangu tu afurahi.
Naishiwa pawa mimi. Yaani Mungu atoka nianze kukopesha vyombo. Wewe ndo mteja wa kwanza. Uko vizuri.
Mimi sijui kama hautaki ondoka, 2000 unaikosa.
Ah, hela kweli mimi nataka, lakini sasa sharti lako hili mimi huko kweli kwa sehemu zingine naenda kudai vipi madeni?
Mimi nataka nikupodoe. Nilizike. Kakangu, kama uko tayari niambie nikupodoe. Kama hutaki niambie vile vile hela yangu uikose. Ushanielewa?
Kwa sasa hiyo hela unanipa ama hunipi rafiki yangu?
Kaka, mimi nataka nikupodoe. Mwanangu anataka apodoke.
Wewe unanipodoaje mimi mtoto wa kiume?
Yaani unanipandishia sauti?
Sio kukupandishia, hii kazi kama kazi nyingine.
Kama hutaki 2000 yangu nirudishe ndani. Unataka kaa hapo mama nyiko nikuba.
Tena bora hata blaza umekuja bwana.
Sasa unacheza mwenyewe.
Nacheza mwenyewe, wewe unacheza na nini? Kompyuta. Ah, nimejifunga. Wewe ndio umeataka kushika shika tu.
Ah, ndio tatizo langu.
Sasa zuri hela.
Ni wewe mwenyewe vidole vyako.
Muone na mwanya wako. Ai. Takususia.
Ndio kabisa mimi jaribu.
Unaweza? Yaani Medi. Huo mlango umekuta umefungwa uko wazi.
Hebu naomba nizungumze ambacho kimenileta. Kwa sababu nikiwatazama naona sura zenu zina nuru. Sura zenu zina furaha. Ingalikuwa mimi moyoni mwangu nina maumivu. Tena maumivu ambayo yakasababisha mke wako. Hivi unajua kwamba Mariam ndio chanzo cha ugombanifu wa mimi na mke wangu? Mariam amediriki kuvunja ndoa yangu. Alafu nyie mnakaa mna furaha.
Mbona kama umekuja ukiwa serious sana?
Bro,
Kama ya kiume tunatoka nje tunazungumza.
okay. Mariam, hebu naomba mwambie ukweli mumeo. Mwambie kwamba kwenye nyumba yenu kuna damu yangu. Namaanisha huyo mtoto ambaye mpo naye sio wa kwenu, ni wa kwangu mimi.
Blaza, mimi kazi yangu kukopesha vyombo. Nimemkopesha vyombo huyu bibi hapa. Lakini sasa leo ndo nimekuja kudai hela yangu, lakini vitu ambavyo ananiletea hapa yani ni vitu vya kijinga, simuelewi.
Anatakaje?
Eti anataka mimi anilembe, sio anipodoe, sio anifanyaje. Yani ni vitu ambavyo wanafanya mabibi harusi huko masaluni, sio wanafanya kina nani, na kuja kuambiwa mimi kaka, hebu ongea na mkeo basi.
Ila Mama K. Eh?
Acha mamangu, mimi mtoto anataka kuona mtu kapodoka. Sasa mimi nifanyie?
Kaka, mimi najua unapambana kama mimi.
Napambana ili niweze na mimi kuamua familia yangu kaka.
Na mimi najua lengo lako kupata pesa.
Ndio.
Lakini wewe unajua sio yeye.
Kuna wakati mimi nakutana na adhabu ya kwako ni cha mtoto sana. Kuna mwenzio juzi hapa alikuja kuleta mkato, aling'ang'aniwa hapa akachukua mavi yake kwenye kiberiti aje amuonyeshe sana.
Oho.
Kimsingi tu mzee mwenzangu, wewe podoka tu.
Oh, maskini. Ina maana kesi ya mbuzi nimempelekea mbuzi. Jamani, maskini, maskini, maskini. Ah, najuta. Sasa nikajua labda wewe ndugu yangu ndio utanitetea, mimi mwanamume mwenzio, wewe tena unanikanda baba.
Hapa. Yaani sio kwamba nakukanda, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi adhabu ninazokutana nazo ni kubwa. Kuna usiku wa manane mmoja ameniamsha nimpeleke akanuse lami. Unaweza usiku wa manane umelala huko tii. Alafu mkeo anakuamsha nipeleke nikanuse lami. Kwa hiyo ya kwako mzee mwenzangu ni madogo, mpake tu mke wangu.
Nishikie hela baki.
Sawa.
Sogea. Si umekubali kakaangu? Ah, sogea huko.
Jamani.
Tulie bwana, usiongee nitakosea.
Kuma maki.
Bwana, nitakosea. Ah. Baki kapendeza.
Naona hakuna kitu ambacho kinakufanya ushangae. Naona hakuna kitu chochote ambacho unahisi wewe umekifanya na kiko sawa. Lakini hivyo unajua namna gani moyo wangu nimeuzuia kufanya chochote kile kibaya. Hivyo unajua namna gani moyo wangu nimeuzuia kufanya chochote kile kibaya kiasi kwamba ningefanya basi ningefanya kibaya zaidi. Lakini yote kwa sababu ni mapenzi tu. Yote kwa sababu naamini moyo wa mtu uliokuwa safi, basi akifanya ovu anakuwa umeteleza tu. Huyu ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda sana. Na wewe mwenyewe unajua Medi. Lakini wewe ambaye umekuja kuniharibia future maisha yangu. Yaani undugu wangu wa mimi na wewe ukapelekea mpaka kumpa ujauzito mke wangu.
Yaani umependeza sana.
Fanya.
Haya, umelizika?
Kamezidi kwa kazi. Baki nifungulie.
Yaani sikufichi rafiki yangu. Ukiniwekea hapa Beyonce na wewe na kuchagua wewe mwanangu.
Wewe chizi.
Unaona nikosea sasa.
Nifungulie hiyo. Yaani umependeza. Hey. Ah, angalia huko. Wewe kumbe ni beauty hivi. Fanya fumba macho.
Jamani.
Alafu kingine hii sio leo tu. Kuna wakati mwingine ukija kwa sababu ana roho nzuri unajua mke wangu. Anaweza akapika chakula akakung'ang'ania hapo uondoke mpaka ule. Kwa hiyo kuna wakati pia utapata vitu vizuri.
Kwa mwanangu haya ndio wewe ndo maisha yako haya.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Umependeza.
Mpaka
Nipe hela yangu niondoke mimi bwana, kupendeza wapi bwana?
basi muone huruma, mpe tu hela yake mke wangu.
Hela yenyewe nakupa kwa masharti hapa. Unisikilize kwa umakini. Sharti langu la hii hela, umependeza. Ila ukiondoka hapa, hakikisha unalegeza kiuno unatembea hivi.
Au sio?
Ehe. Usipofanya hivyo, usije kuchukua hela hapa. Yaani ukija hapa nitakuwa sikupi hela. Sharti la hii hela ufanyeje? Utembee.
Chizi wewe.
Huyo ni mtoto au kishetani hicho?
Wewe bwana, sio ushachukua hela yako.
Wewe legeza kiuno.
Machizi nyinyi.
Kawaka.
Sema na mke wangu sasa usimfanyie kama vile. Ila sasa ushamaliza mambo yako. Usiku mimi unaniacha nalala. Sio huo usiku mstaki.
Adhabu za wale za kwako ziko pale pale.
Ushindwe.
Unanikolomea. Bakei, njoo kanitafutie tairi.
Yako.
Njoo. Utaki, si ndio?
Mimi nadhani hakuna kitu ambacho umekifanya bora zaidi ya hiki ambacho umekifanya. Sancho, usahau kwamba mimi pia nimepoteza mke wangu kwa sababu ya mke wako. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho mimi najutia hapa. Na hakuna kitu ambacho kitanifanya mimi niumie, kwa sababu hakuna kipya. Alafu kingine, ukisema ulikuwa unampenda mke wako unadanganya. Ulikuwa unamtesa sana mke wako. Alafu umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kwenda kuhakiki vyeti vyangu mimi vya utimamu wa akili. Sancho, yule ambaye alikuwa si timamu wa akili ndio yule ambaye amempatia mke wako mimba. Kwa hiyo kama umeamua kuniletea kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mke wako nikilee mimi kama baba, safi. Kwa sababu
Inatosha. Siwezi nikaruhusu ukaendelea kuongea ujinga mbele yangu. Sijaja hapa kufanya chochote kile. Ila kilichonileta hapa ni kukabidhi mke wako. Maana huyu si mke wangu tena.
Mume wangu nisamee, mume wangu.
Nimewaita, kuna jambo linanitatiza kidogo. Mke wa mdogo wangu ni mjamzito. Na nikiangalia kwa upande wetu hakuna kazi tuliyoifanya.
Wazi kabisa bifi yako ni msaliti. Mara kibao nimekutana naye sehemu na sehemu akiwa na wasera, waenda kumkamalia ndimu kwenye kishonto cha mbele.
Ha? Kamegwa? Hilo jambo ni la kweli?
Mbona kama uniamini? Muulize mzee wa Minuso.
Eti mzee wa Minuso, hili jambo ni la kweli?
Ndio mkuu. 32 hajawahi kuleta jambo la kizuishi hapa.
Lakini hili jambo ni kama bado lipo ndani ya himaya yetu, kwa sababu sisi ndo tutakaopata sifa kubwa kwa ile kazi niliyomwahidi mdogo wangu kuifanya ya kuchukua ujauzito na kumpelekea mke wake. Japo sisi kazi tumefeli, wote mnajua kwamba tumefeli, hakuna kazi tuliyofanya. Kama we Minuso ni mvivu sana kuja kilingeni, una kazi ya kushenyeta tu, utauponza. Fanya kazi, lazima tupate sifa kwa hii kazi tuliyoifanya. Ila ni kazi ya mchongo, hatujafanya kazi. Uongo?
Ilo hawajui.
Kwa hiyo lazima tupate sifa sisi. Naomba na wewe kuwa kama mwenzio 32. Fanya kazi kama mwenzio. Tumeelewana? Safi sana 32. Uje kula keki jioni nyumbani kwangu. Kwa leo tunaishia hapa.
Sijui mnanielewa?
Unajua Mungu ni mwema sana. Changamoto ambazo nimepitia mpaka nampata mtoto wangu huyu, kiukweli Mungu ni mwema. Unakumbuka nini mke wangu?
Mimi sikumbuki chochote kiukweli.
Ah, we Mungu.
Kweli mimi sikumbuki chochote, yani hapa kitu ambacho ni kumwangalia tu binti yangu hivi basi.
Anaanza kulia. Kana sinzia kenyewe. Au kumbuki kuna salami? Ushuzi wa watu ukumbuki?
Bwana tena na maneno maneno gani?
Ah, sio acha basi, hata kwa palangu pia ukumbuki?
Kwa yenyewe nimezeeka ninatia huruma.
Limezeeka.
Afu tu hujaoga.
Mtoto sikupi. Kama utakuwa umeongea kwa nguvu analia. Hapo kameanza kusinzia tena. Kana kukaongo kaongo. Mara kanalia, mara kana sinzia.
Sasa mbona ueleweki?
Sieleweki vipi?
Maana analia mara kalala ndoni.
Sasa alikuwa analia mwenyewe kwa tumemsikia. Baada ya kumtingisha tingisha ameanza kufumba macho. Wewe ukaamka tena. Wewe.
Nipe nimnyonyeshe.
Basi usilie, nyamaza mwanangu. Nyamaza. Nyamaza.
Namuomba basi anyonye.
Nyamaza. Nyamaza. Kwani umeambiwa kwamba anataka kunyonya? Nyamaza basi na wewe.
Kashachafuka nafsi nipe.
Haya, mchukue. Wewe mshike vizuri mtoto wangu.
Ah! Kwa saizi tena mwanao ndo ana umuhimu kuliko mimi.
Unavyomshika vibaya unafikiri vipi? Alafu akilia na usiku huyo wewe na kukanda. Sasa hivi sikuone huruma kama zamani.